Malasi, yeye ni mwenyekiti wa mkesha mkubwa wa kitaifa dua maalum. Tutakuwa na pamoja. Hali kadhalika nitakuwa na mchungaji Charles Mbogoma, yeye ni katibu wa mkesha mkubwa wa kitaifa dua maalum. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana kwenye kipindi. Tunapozungumzia mkesha mkubwa wa kitaifa dua maalum, kwa mtu ambaye hakufuatilia vipindi vilivyopita, angependa kufahamu tunapozungumzia mkesha mkubwa wa kitaifa dua maalum, hii kitu gani? Naomba niongee sasa na Askofu Godfrey Malasi, yeye ndio mbeba maono, ndio mwenye kuongoza hii kutoka katika huduma yake, ataniambia anatoka kwenye huduma gani na kwa nini tuna mkesha mkubwa. Karibu.
Asante sana ndugu Kilala. Kwanza namshukuru Mungu na nawashukuru sana Channel 10 kwa kuweza kuwa sehemu ya kushiriki katika maandalizi haya. Mkesha mkubwa kitaifa dua maalum ni mkutano mkubwa wa maombi. Ukisikia neno
Hujatuambia unatoka katika huduma gani? Huduma yako inajulikana kama?
mimi natoka katika kanisa la Tanzania, makanisa ya Tanzania Fellowship of Churches. Mimi ni askofu wa makanisa hayo, Tanzania Fellowship of Churches.
Ndio. Ndio.
Makao yetu makuu yako pale Sinza.
Ndio.
Sasa nirudi kwenye mada.
Ndio.
Swala zima la mkesha mkubwa wa kitaifa, hii ni dua. Dua tena inakuwa dua maalum kwa ajili ya kuombea taifa tu. Na kitu gani kinaombewa taifa? Amani na utulivu na ustawi wa watu wake. Kwa hiyo mkesha huu una historia ndefu. Anza miaka ya nyuma sana, 97 mpaka leo. Mwaka 17 tunaelekea 18. Lakini kipindi hiki tumeguswa na hali halisi iliyopo katika taifa. Na kila mmoja nadhani anajua ya kwamba hali yetu tunamhitaji Mungu sana kwa ajili ya kuvuka, kwa sababu viashiria vyote vya uvunjifu wa amani vinaonekana, hasa kipindi hiki ambacho tunaenda kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa wale wadau wanaofahamu mikesha hii wanasema basi msituache mpaka Disemba, kwa sababu kila mwaka tunafanya Disemba 31. Hebu tafadhali tuite tena, tuiteni Watanzania, tuweke vichwa vyetu pamoja, magoti yetu pamoja, tumuombe Mungu atupe mwelekeo mzuri na amani na utulivu, na kisha tupake yule rais ambaye Mungu anamtaka. Tuache kuwaza wewe wenyewe kichwani na kuchagua wetu moyoni. Hiyo ni hatari sana. Ni wakati wa kumwambia Mungu atupe kiongozi yeye mwenyewe na anaye. Kwa hiyo wewe Mtanzania, huu ni wakati, ni fursa. Ukikosa kipindi hiki hutakipata tena, inawezekana, kwa sababu ni fursa ya kipekee kwa miaka 10 ijayo. Hutapata tena kama hivi. Na naamini hapo ulipo ushajiandikisha na uko tayari kwenda kupiga kura. Kwa hiyo sisi kama watu wa kiroho sasa tunakuja kwa swala zima la kumuomba Mungu atusaidie, atupe amani, atupe utulivu na usalama katika kipindi hiki. Na tunaamini anaweza kufanya hivyo.
Okay, katibu, karibu.
Asante. Mimi naitwa mchungaji Charles Kuya Mbogoma, ni katibu wa mkesha mkubwa wa kitaifa dua maalum. Siko mbali sana na mwenyekiti. Kusema kweli, mkesha kama mkesha, maana mkesha ni kumpa Mungu muda mrefu na wasaa mkubwa ili aweze ili tuweze kushiriki kwa jambo jema kama hili, kwa sababu hata Mungu yuko nyuma ya mkesha. Yesu Kristo na alikesha, umeelewa? Kwa ni kipindi cha kumpa Mungu muda mrefu, na ukipendacho kikipa muda mrefu unajisaidia mwenyewe na kulisaidia tukio lenyewe. Kwa ni muhimu sana watu waje kwenye mkesha ule, kwa sababu ni kulikomboa taifa, kwa sababu taifa hili linahitaji maombi makubwa sana, kwa sababu chaguzi nyingi zimepita, lakini chaguzi ya mwaka huu kidogo ina tofauti kidogo, inawezekana kukawa na challenge kubwa. Sasa tusipoomba zaidi na tusipoomba, kwa sababu maombi ni kuhitaji majibu. Na Mungu huwa hawezi akajibu pasipo kuomba. Kwa hiyo tunapoanzishia kuomba, tunafungua mbingu kwa ajili ya dunia hii. Na Mungu yuko hivi, anapenda tuombe ili auone unyenyekevu. Kwa sababu mwenye kiburi hawezi kuomba, lakini mnyenyekevu anaweza kuomba. Kwa anataka auone ule unyenyekevu ndani ya maombi. Na akituona tumenyenyekea na tukaomba, atasababisha jibu. Na Mungu siku zote anajibu, kwa sababu Mungu anasema utawala wowote wa dunia hii uko chini yake. We are remotely controlled from above.
Okay.
Haiwezekani.
Haiwezekani kama vinginevyo.
Okay, nashukuru kwa utangulizi huu, na japo utangulizi wenu umenifanya pia nipate maswali katika yale ambayo umetoka na utangulizi wenu. Na mimi kazi yangu hapa ni kuuliza maswali kwa niaba ya watazamaji wa kipindi cha Baragumu Live ili waweze kujua kwa nini tunakwenda katika mkesha maalum, dua maalum, mkesha mkubwa wa kitaifa. Kwa nini tunakwenda hapo? Baba Askofu, unapozungumza katika utangulizi wako hapo unasema kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Nikipenda uweke wazi viashiria hivi ambavyo unaviona ni vipi, ili Watanzania waone, ili waweze kuona kweli kuna viashiria vya uvunjifu wa amani na waweze kujitoa hapo kwenye viashiria. Lakini vile vile utaniambia tunafanya nini kutoka kwenye viashiria ili nchi yetu isiwe na viashiria hivyo na tuende kwenye uchaguzi wa amani. Kwako tafadhali.
Asante sana. Naona karibu kila Mtanzania leo hapo alipo, kama anashiriki kuona nchi yake inaendaje, anajua na anaona, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti sana na uchaguzi wa miaka 10 iliyopita.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwanza, ushindani wa vyama vya siasa umekuwa mkubwa, na pia hawajawahi kujiunga pamoja kama hivi. Vyama vya siasa vyote vijiunge pamoja na wawe na timu moja, hawajawahi. Ila safari hii naona wamewahi. Maana yake nini? Wameleta changamoto kubwa. Yaani ushindani ni mkubwa zaidi kuliko hapo awali. Na unajua shamra shamra za uchaguzi, kila mmoja anataka kushinda. Sasa hapo ndipo ambapo tunaona kwamba ni vizuri tuweze kuweka tutangulize mbele maneno ya busara, tutangulize Mungu atulize mioyo ya Watanzania. Kwa sababu kama kila mmoja anataka kushinda, maana yake nini sasa? Mimi mwingine anasema sikubali kushindwa, naweza sikubali kushindwa. Sasa nini kitatokea hapo katikati?
Lakini kuungana hicho ni ndio kiashiria.
Hapana, yani nasema imefanya ile changamoto ya ushindani imekuwa kubwa zaidi kuliko hapo awali. Kwa sababu sasa imekuwa timu mbili kubwa kama Simba na Yanga sasa. Sasa kwa maana hiyo kila mmoja anataka kushinda. Kila mmoja anataka kushinda. Lakini kumbe inatakiwa katika mashindano ukishindwa ukubali kushindwa.
Okay, labda okay, swala la hapo ndio kwenda nizungumze.
Ndio.
Sidhani kama kuungana ni kiashiria, lakini kuna swala hapo la kwamba kukubali matokeo.
Ndio.
Naomba unaomba unisaidie nyinyi kama viongozi hawa wana vyama ama viongozi wanaoingia kwenye mchakato huu ni waumini wenu, aidha makanisani ama misikitini. Nyinyi kama viongozi wa dini, bahati mbaya hatuna sheikh hapa angesaidia hili kumjibia, mmewaandaa vipi kiroho na kimaono na kisaikolojia katika kukubali matokeo? Kwa sababu kuna kupiga magoti peke yake na kumwomba Mungu wetu huyu bila kutumia sisi maarifa ambayo ametupatia. Mungu ametupatia maarifa, ametupatia uchaji, fikra na elimu. Na yeye mwenyewe akasisitiza shikeni sana elimu, kwa maana kwamba hao watu lazima wana elimu, watumie akili yao. Je, tumewaandaa vipi sasa kiroho ama kisaikolojia kabla tunaenda kuomba, ili kusudi kesho mimi nikiambiwa chama XY kimeshindwa, kikubali na kitoe ushirika katika chama ambacho kimeshinda, na chama ambacho kile ambacho kinashinda kisijione kwamba chenyewe ni cha maana sana, ni kwa sababu kimepewa ridhaa na Mungu na watu wa Tanzania, na chenyewe kitoe ushirikiano upande mwingine ili kujenga nchi yetu Tanzania, mama Tanzania. Hiyo imefanya nini kama viongozi wa dini?
Sisi ndugu mtangazaji, kazi yetu kubwa ni kuelimisha. Kwa hiyo tumekuwa na muda mrefu wa kuelimisha, na nakumbuka hata kuna wakati tulifika hapa kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa watu kuwa na utulivu na amani katika mioyo yao wakati wowote. Wakati ukiwa na shida, wakati ukiwa uwe na amani. Sasa kinachosumbua mara nyingi sana katika watu wawili wanaposhindana ni ile dhana ya kwamba mimi sikubali. Lakini kuna msemo unaosema asiyekubali kushindana huyo sio mshindani. Ikiwa na maana ya kwamba basi kama wewe sio mshindani mleta fujo. Kwa sababu unatarajia tena kama ni mshindani na maana bado utaendelea hata ukishindwa.